Mtoro TV.
Tumeondoka kule tarehe 6 saa 4 asubuhi siku ya Ijumaa. Tunafika mpakani mwa Jordan na Israeli, tukawa tumepata habari kwamba kuna tukio limetokea. Sasa msikiti wa Palestina ule Masjidul Aqsa wenyewe upo katikati, kama unavyoiona hii maiki ya Mtoro, Masjid Mtoro, msikiti upo katikati. Hii yote ni ukuta umezunguka hivi. Sasa upande mwa kibla, upande mwa kushoto kwa imamu wa Masjidul Aqsa ndio kuna soko la Mayahudi, na ndiko ambako Mayahudi wao ukutani upande huu ndiko wanakofanya ibada yao. Wametoboa toboa vijitobo kama vile unavyoona, kama unavyoona hii hapa, wametoboa vijitobo hapa. Pale ndani wao utawakuta wao wana vile vijikofia vinaitwa kama ganda la chungwa lile, ndio vikofia vyao na ukienda katika soko lao utakuta wanaviuza, ambako unaona sasa kidogo kidogo vinaanza kuenea enea duniani, sawa, ambavyo hata hawa viongozi wa dini ya Kristo wale wakubwa wa hali ya juu huwa wanavivaa, sawa. Sasa wao wako kibla, Waislamu wanaelekea hivi, wao Mayahudi wapo nyuma ya ukuta wanaelekea huku. Utawakuta wao kwenye pale zile kuta wamezishika namna hii, sijui wanaomba nini, sababu usio huruhusiwi, na hasa kama umevaa kanzu au kofia au si huruhusiwi, sawa. Kwa hiyo wao utawakuta wameshika ule ukuta, wao kazi yao ni hivi tu, utawakuta wako namna hii basi. Manake kuna sehemu tulipanda sisi kwa juu, tukaenda kwa hiyo mkipanda kwa juu mnakwenda mnawaangalia vizuri, sawa. Basi tumekwenda tumeangalia, tukawa tumeondoka. Kwa hiyo tumefika Jordan time kama hiyo ndio eleza, ndio ikawa tumesikia kwamba kuna matatizo yametokea, na kuna tukio ambalo lilionekana kidogo kwenye video moja katika vyombo vya habari duniani walilirusha ndani mpaka usiku likawa limefutwa. Tuko Jordan usiku sasa, tarehe 6 usiku kuamkia tarehe 7, kuna mwenzangu akaniambia, bwana, umeliona ile tukio lililotokea Jerusalem? Nikamwambia mimi bado sijaona MB hapa, ngoja tutakapofika hotel tukitulia unirushie na mimi. Anafika kwenye saa 3 saa 4 kutaka kurusha, lishafutwa. Ni tukio ambalo lilitokea kati ya waumini wa Kristo na waumini wa Kiyahudi. Wakati wa Kristo walikuwa wanatembea kwa imani zao, wao walikuwa wamebeba msalaba. Kuna mtoto wa Kiyahudi amevaa suruali nyeusi na shati nyeupe, alitemea mate msalaba, kitu ambacho ilikuwa ni hatari. Hapo ndio kizaazaa kilianza tena. Sasa haya ni mambo ambayo tunaeleza ambayo subhanallah. Basi tukaswali Jordan pale karibu sehemu moja karibu na Mu'ta. Mu'ta ndugu zangu ni sehemu ambayo ndipo walipozikwa masahaba watatu, Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu, Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu, Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mwaka wa 8 wa Hijra, Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mwaka wa 9, alipeleka barua kwa viongozi wa dunia, tuseme kwa wakati ule ndio viongozi wa dunia. Alipeleka barua nini Fursi ambayo ndio Irani kwa leo, akapeleka barua Egypti, akapeleka barua maeneo mbalimbali alipeleka. Yule mfalme wa Furs ambaye ni Muiran, ambaye alikuwa ni Kisra, yeye alipoiona ile barua ya mtume aliichana. Na mle ndani mtume alikuwa amemwambia asalamu alaikum, barua kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah, na kuomba usilimu, kusilimu kwako Kutakuwa kuna fadhila kubwa, kwa sababu kila atakayesilimu na wewe utapata daraja kwa Mwenyezi Mungu. Yule bwana akaichukua ile barua, jeuri ya madaraka, akaichana ile barua akaitupilia mbali. Halafu ikaletwa kwa Herakl ambayo ni Sham. Tunaposema Sham, unaichukua Jordan, wanasema unaichukua Syria yote na unaichukua na Palestina yote. Hii zinaitwa ni Sham. Leo kama baadhi ya wanachuoni wa tarikhi wanasema wanaingiza na Lebanon. Sasa haya ni maeneo yalikuwa yametawaliwa na wafalme wa Rum ambao ni wazungu. Na ndiyo maana unapokwenda Jordan, sawa, rangi ya Mjordan ya Kiarabu na rangi ya Msiria, ukimtazama Msiria ana weupe unafanana kama na uzungu. Sasa yule bwana mfalme wa Jordan Herakli alichukua barua ya mtume akaisomewa. Aliposomewa ilipelekwa na sahaba alikuwa anaitwa Shurahbil. Shurahbil ndio alipeleka. Alipopeleka ile barua kufika kule, yule bwana baada ya kusoma ile barua, yule mkuu wa mkoa wa eneo la Mu'ta akamkamata Shurahbili akamuua. Mtume akapata taarifa kwamba sahaba wako ameuawa. Mtume akamwambia hawa watu wamefanya jeuri kubwa sana. Akawa ameandaa jeshi, akamwambia Jafar bin Abi Talib utaongoza kikosi hicho, ikiwa utakuwa umeuawa atashika Abdullah ibn Rawaha, ikiwa utakuwa umeuawa atashika huyu nani, Zaid ibn Haritha. Kwa hiyo wakawa wamekwenda kule wakamwambia, tumekuja kwa amani, tunaomba huyo aliyemuua ndugu yetu Muislamu na yeye anatakiwa akamatwe, arejeshwe kule, akaulizwe kwa nini kamuua. Wale jamaa wakafanya vurugu, na kwa sababu walikuwa wameandaa jeshi, basi ikabidi masahaba wakaanza kupigana. Walipigana sehemu ambayo inaitwa Mu'ta, ndugu zangu, ni sehemu kubwa sana, kutoka mji mkuu wa Amman kwenda pale Mu'ta kama kilomita 80. Sawa, sasa tuseme kama Dar es Salaam Chalinze, sio? Au zaidi ya Chalinze, au tuseme wapi? Naam. Wapi? Chalinze. Tuseme Dar es Salaam Chalinze. Sasa ndio kutoka mji mkuu wa Jordan. Basi wakawa wamemuua. Basi ulipopigana vita wale masahaba, Jafar bin Abi Talib akakatwa mkono. Alipokatwa mkono, akaule mkono pamoja na maumivu, akachukua upanga akawa anautumia kupambana nao, wakamkata mkono wa pili wakamuua. Akachukua Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha naye akauawa. Akachukua Zaid ibn Haritha, wakawa vita imeendelea, hatimaye wakawa wameuawa. Sasa masahaba watatu wamezikwa pale. Tumekwenda kuyazuru yale makaburi yao. Yale makaburi yamejengewa jengo kubwa sana. Ukitazama utajua ni msikiti, kumbe sio msikiti, lakini yamewekwa mazulia mle ndani. Haruhusiwi mtu kuingia na viatu kwa sababu yapo chini ya Wizara ya Utalii ya Jordan. Na mkienda mnaomba, mnafunguliwa. Sisi tumefika pale kipindi ambacho ndio wanaswali salatu, panaadhiniwa salatu al-asr. Sasa sisi ni wasafiri tayari tushaswali. Basi wakatuuliza mmetoka wapi? Tulikuwa na yule kiongozi wetu ambaye ni Jordan, ambaye ni Watanzania, wamekuja na taasisi ya M2 Travel, wanakwenda kwa ajili ya kuzuru hawa masahaba. Basi wakatufungulia kaburi la kwanza na kaburi la pili na tatu. Tukaenda tukaingia mle ndani tukatolea salamu kama kawaida kuwazuru makaburi. Basi sasa kuna baadhi yetu wenzetu tumewakuta mle ndani, nikamwambia jamani, mnaona haya ndio matatizo. Kuna watu tumewakuta wameinama, sababu mimi ndio nilikuwa kama shekhe, nilikuwa nawaambia msifanye hivi.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba Jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.